Mpenzi mtazamaji, vita ambavyo vinaendelea kati ya Urusi pamoja na Ukraini, maswali bado ni mengi. Sasa kuna watu wanajiuliza kwa nini kombora hili la masafa marefu ambalo linasifiwa sana na Rais Putin lilikataa kuruka. Anasema kwamba kuna uwezekano kulikuwa na ajali mbaya katika kituo cha anga za juu kabisa cha jeshi la Urusi mnamo Septemba 20. Watafiti pamoja na wataalamu wa OSINT wanaamini kwamba kuna uwezekano mkubwa lilikuwa ni jaribio lisilofaulu la kombora la masafa marefu la RS mkwaju 28 Sarmat ambalo linaonekana kwamba lililipuka kwenye silo kulingana na taarifa zilizopo. BBC imejaribu kuunda upya tukio hilo. Wanasema picha za satelaiti zimeonyesha shimo kubwa kabisa ambalo limesababishwa na mlipuko katika upande mmoja wa mtambo wa nyuklia kombora hilo. Idhaa ya BBC nchini Urusi imechunguza picha hizo za satelaiti zilizochukuliwa mwezi Julai na Septemba 23 za eneo hilo ambazo zinaonyesha kuwa sehemu moja ya mtambo wa kufyatulia kombora hilo umeharibika vibaya. Kwa kuongeza, huduma za NASA Films ambayo inafahamisha mara moja kuhusu moto mkubwa duniani kote imeripoti kuwa mnamo Septemba 20 moto mkali ulionekana kwenye eneo hilo. Wanasema hadi hivi sasa ni jaribio moja tu la kombora la RS mkwaju 28 Sarmat ambalo limeripotiwa rasmi na limeonekana kuwa limefaulu. Wataalamu kadhaa ambao wanafuatilia shughuli za kimkakati za nyuklia za Urusi wameripoti kuwa eneo hilo limetumiwa hapo awali kujaribu kombora la Sarmat. Miongoni mwao ni mkuu wa mradi silaha za nyuklia za Urusi Pavel Povedi na Maxim Stankach kutoka katika kituo cha sera za kimataifa pamoja na ulinzi katika chuo kikuu cha Queens. Wanasema kwamba mtambo ambao ulitumiwa kwa jaribio hili umebadilishwa kisasa na kurusha kombora la Sarmat. Pavel Povedi amesema kwa hivyo hana shaka kwamba lilikuwa ni kombora hili haswa. Ukweli ni kwamba Urusi ilikuwa ikipanga kurusha kombora la Sarmat katika siku hizo pia imesababishwa na mtafiti kutoka Ufaransa Entres Marquise ambaye alichapisha chapisho katika mtandao wa kijamii wa X mnamo Septemba 17 ambapo alielezea kutotolewa tahadhari kwa marubani. NOTAM Not C kwa maafisa wa anga ni mfumo wa arifa za maandishi kuhusu mabadiliko katika hali ya anga pamoja na urambazaji ambayo husambazwa na mashirika mbalimbali ambayo yanahusika na trafiki za anga. Picha za satelaiti zimeonyesha shimo kubwa kwenye eneo ambalo huenda lilikuwa ni paa na sio. Sarmat ni kombora la masafa marefu ambalo linapaswa kubeba malipo ya nyuklia, lakini wakati wa kurusha majaribio au mafunzo ya mapigano, anasema vichwa vya nyuklia havijawekwa kwenye kombora hilo. Wataalamu wengi wanaamini kuwa ajali hiyo ingeweza kutokea wakati roketi ikirusha, lakini hii ni dhana tu. Milipuko imetokea moja kwa moja kwenye mgodi. Mbali na hayo, ni vigumu kusema chochote. Ajali kama hizo zimetokea hapo awali na ziliunganishwa na ukweli kwamba roketi haikuweza kuruka kwa kusema, alisema Praves. Hii inaonyesha uharibifu wa mgodi ambao kwa kuzingatia picha za satelaiti uliharibiwa. Mlipuko kama huo unaweza kutokea kinadharia tu. Sarmat ni roketi iliyo na injini ya QF. Pia kuna zile mafuta magumu. Kawaida mafuta huwa na vipengele viwili vinavyochanganya wakati wa ufanyaji kazi wa injini, mafuta yenyewe pamoja na oxidizer. Wanasema muundo wa mafuta ya Sarmat haujawekwa wazi rasmi. Hata hivyo, mafuta ya hasa oxidizer katika roketi za kiolevu mara nyingi ni kemikali yenye sumu na inayowaka. Sarmati ikawa ni moja ya aina hizo za silaha ambazo Vladimir Putin alizizungumzia katika hotuba yake maarufu mnamo Machi 1, 2018. Kisha katika hotuba yake ya 14 kwa bunge la shirikisho, bila kutarajia, alitumia karibu nusu saa ya hotuba yake kuzungumza juu ya aina hiyo mpya ya silaha. Mojawapo ilikuwa ni kombora la Sarmat. Putin alisema Wizara ya Ulinzi pamoja na makampuni ya kibiashara ya roketi pamoja na sekta ya anga walikuwa wameanza awamu ya kazi ya majaribio ya Sarmat. Wakati wa majaribio kama hayo, roketi ya mfano inarushwa kutoka katika silo roketi halisi baada ya risasi kama hiyo kwenye mwinuko fulani angani. Wanasema kwamba huwasha injini zao na kuanza kuruka kuelekea kwenye eneo lengwa. Wakati wa majaribio ya kushuka, roketi ya mfano inaweza pia kuwasha injini zake, lakini ndege yake haidumu kwa muda mrefu kuanguka chini kwenye parashuti. Hata hivyo, wakati huo hakukuwa na jaribio urushwaji wa kombora la Sarmat. Mnamo Aprili 20, 2022, urushaji ambao ulifaulu wa kombora la masafa marefu la Sarmat ulifanyika kutoka kwa jaribio la kwanza la jimbo la Kondos na la kwanza katika mpango wa majaribio ya ndege ya serikali. Kazi ya urushaji ilikamilishwa kikamilifu. Danles aliambia Summit kwamba ni kombora ambalo limekuwa na jaribio moja tu la mafanikio, sababu kuu ya kuzuia nyuklia na hakikisho la kudumisha amani. Hata hivyo, ripoti kwamba iko kwenye jukumu la kupigana inapaswa kutumika kwa tahadhari, alisema Paves. Kulingana na mtaalamu huyo, pamoja na uzinduzi wa kwanza ambao umefanikiwa, kulikuwa na mwingine ambao haukufanikiwa mnamo mwaka wa 2023 ambao uongozi wa Urusi ulificha kabisa. Sarmati ikawa ni moja ya aina hizo za silaha ambazo Vladimir Putin alizizungumzia katika hotuba yake maarufu mnamo Machi 1, 2018. Kisha katika hotuba yake ya 14 kwa bunge la shirikisho, bila kutarajia, alitumia karibu nusu saa ya hotuba yake kuzungumza juu ya aina hiyo mpya ya silaha. Mmojawapo ilikuwa ni kombora la Sarmat. Putin alisema Wizara ya Ulinzi pamoja na makampuni ya kibiashara ya roketi pamoja na sekta ya anga walikuwa wameanza awamu ya kazi ya majaribio ya Sarmati. Wakati wa majaribio kama hayo, roketi ya mfano inarushwa kutoka katika silo roketi halisi baada ya risasi kama hiyo kwenye mwinuko fulani angani. Wanasema kwamba huwasha injini zao na kuanza kuruka kuelekea kwenye eneo lengwa. Wakati wa majaribio ya kushuka, roketi ya mfano inaweza pia kuwasha injini zake, lakini ndege yake haidumu kwa muda mrefu kuanguka chini kwenye parashuti. Hata hivyo, wakati huo hakukuwa na jaribio urushwaji wa kombora la Sarmati. Mnamo Aprili 20, 2022, urushaji ambao ulifaulu wa kombora la masafa marefu la Sarmat ulifanyika kutoka kwa jaribio la kwanza la jimbo la Kondos na la kwanza katika mpango wa majaribio ya ndege ya serikali. Kazi ya urushaji ilikamilishwa kikamilifu. Danles aliambia Summit kwamba ni kombora ambalo limekuwa na jaribio moja tu la mafanikio, sababu kuu ya kuzuia nyuklia na hakikisho la kudumisha amani. Hata hivyo, ripoti kwamba iko kwenye jukumu la kupigana inapaswa kutumika kwa tahadhari, alisema Paves. Kulingana na mtaalamu huyo, pamoja na uzinduzi wa kwanza ambao umefanikiwa, kulikuwa na mwingine ambao haukufanikiwa mnamo mwaka wa 2023 ambao uongozi wa Urusi ulificha kabisa.